Sema wewe ni Mnyalandwa.
Sio Mnyalandwa, Mnyarwanda. Babangu ndo Mnyarwanda, mamangu Mtanzania.
Kumbe umeelewa. Ungekuwa makini wakati unavaa sketi za malinda, sasa hivi ungekuwa unadanga kwa 20,000.
Kwani kuna shida kaka? Kwani sikulipi? Tena nikome, mimi sio 20,000.
Kwani sijaona wakati anakupa. Mkiambiwa ukweli mnakasirika, tafuteni hela. 20,000 sio hela ya kwenda kusumbua sehemu za asili. Tena mtu uliyekuwa naye mwenyewe ana sura ngumu, ina mistari kama wavu wa kuchomea nyama. Wenzako waenda kufanya mapenzi, wewe unaenda kusambaratisha viungo. Na miguu ingekuwa inachomoka, mguu wako ungekuwa kwenye buti huko. Unaenda kutafuta sehemu ya kwenda kuuchomelea. Maana ile sura uliokuwa nayo ndo sura ya mguu wa shingo, mguu wa roho.
Simamisha.
Humumu kwenye gari, twende nyumbani.
Hebu simamisha gari, ende kwako nikafanyeje?
Ah, kumbe gari.
Unanidai?
Kauli ushanipa.
Haya, asante. Hauna usafiri peke yako. Mtu unaongea kama umemeza mashine ya kutolea nini hizi za kubetia. Kwenda mzee, uzee tu kujiheshimu. Ah.
Kaniambia nimemeza nini? Mashine, yani kwa mimi nimemeza mashine ya kubetia. Kwa nikiongea nisiongee inatema mikeka tu. Sijui ni mgonge. Yaani tangu ninywe panado za Kenya najisikia tu kuharibu vitu. We mbwa, nifungulie nitoke bandani. Alafu na wewe naye nafsi ishakwambia usinifuatilie. Kazi yako ni kusubiri kifo, uonekani kwa watu, shobo za nini? We ndo mfunyumbulo wa kwanza, usikilize nafsi yako. Wenzako wakitaka kufanya kitu nafsi ikataa wanaacha. Wewe sasa kobe mwitu mwenye miguu mitatu upande mmoja wa buruza bodi, hauelewi la aliyekuzaa wala aliyekuumba. Haujui korofi ni dhambi. Mbona fanya akili na Wayahudi? Wakati Yesu asulubiwa ulikuwa nao wakati wanamsulubu? Ulikuwa nao wale msulubu? Yaani hayo yote uliokuwa unaongea nilikuwa siyasikilizi. Umeniita mimi mfunyumbulo. Utanitaje kitu sikijui? Wewe unaamua nini? Kama umepaniki pindua gari tupinduke wote. Wewe vipi? Sawa, ngoja. Unaenda wapi? Rudi kijiweni. Rudisha makalio kijiweni. Huna abiria, unamaliza mafuta, hesabu ya watu haijakamilika. Unakimbilia kwa usijui wapi. Rudi kijiweni. Kuna mtu kaniita mzee dakika kadhaa zilizopita, ndo namfuata nyuma nyuma mpaka alipo. Aniambie huo uzee kauona wapi na hela ya mafuta atanipa yeye. Wewe mbona mkorofi? Mimi siendi. Nifungulie mlango nitoke. Michezo hiyo, yaani nikufungulia utoke, wenye magari ya kubomoa utosi. Mimi niingie mtaroni, yaani nafsi igongwe na gari, nikifika mbinguni tajibu nini? Nilikuwa wapi? Fungua utoke mwenyewe, una kiburi, huwezi kushika vitu. Nafsi imechangamka, mdomo tu kusikiliza mwili wako utaki. Na dela lako kuzimu kulikuwa kuna kigoma. Yaani panado za Kenya nimekunywa mimi, akili ikuruke wewe. Limepenya hilo eh? Kawa kutulia. Huyu naye anasimamisha kodi au lift. Sasa hapa nifate hela, nifate ugomvi. Au basi ngoja nikachukue hela, nafsi inakataa. Unafiki tu, sijakusemesha chochote, utajua mwenyewe, fanya maamuzi yako, sikuingilii.
Samahani kaka, hii ni taxi.
Ndio.
Nilikuwa naelekea mapambano mtaa wa upinzani pale, ni shilingi ngapi?
Pale 8,000.
Fanya 5,000 basi.
Sheli hawanifanyagi mafuta bure bila hela kamili. Kama hela haitoshi usichoshe makwapa yako, ita boda kula upepo, uende unakoenda, unapenda kiyoyozi, una hela. Tembea na hisi yako. Umeshaanza upuuzi wako. Na wewe naye tuliza saa 6 zako hapo, umepitia shule ya la nani huko kuzimu, saa 6 zimechomoza. Vyanzo vya hisia vimetangulia kuliko akili yako. Ungetuliza gauni lako la leba hilo, hauendeshi wewe. Mimi na saa 6. Unauliza wajinyoosha.
We mzee, samahani, endelea safari zako, atafuta mwingine. Siwezi endeshwa na mtu anaongea peke yake. Eh? Ajali naiona kabisa. Kwa heri, kwa heri kaka.
Usiongee chochote, washa gari tuondoke. Inyamazi, kama umezoea kulala na deni ni wewe ambaye huonekani. Aliita mimi mzee, nilimzalisha mama yake Michael Jackson. Wewe mwenye 5,000 umesimamisha shepu barabarani kama jembe la kuchimbia kaburi. Unasimamisha gari hela haitoshi. Huko unakoikimbiza haulipwi.
Nakimbiza nini na wapi? Mbona makasiriko? Si nimeshakwambia jamani uondoke.
Unavyoniuliza ukimbize kipi? Ona kipi cha kukimbiza huko mapambano? Sijui mtaa wa upinzani, kazi kupingana na bei za wanaosafirisha magonjwa yako huko na kwenda kupambana hawakulipi. Yaani umetumiwa nauli unapunguza. Si ununue gari yako, ukitumiwa hela nauli unaweka mafuta, shenzi kabisa. Ukiona gari yangu marufuku kusimamisha. Sasa nyosha huo mkono, naanza kutembea kesho na panga. Kuanzia kesho tafyeke hiyo viganja tuone utasimamishia nini.
Boda, subiri. Nisubiri hapo hapo.
Kumbe kupanda boda unaweza mpaka mfokewe. Na hilo wigi kama umevaa ngozi ya fisi.
Na wewe Nyamidela. Sasa yuko wapi? Kuba beki amesimama katikati ya barabara katanitoa roho akashenzi. Wewe ndo nini? Hebu njoo huku. Ishachoka mimi, acha nijigongeshe. Rudisha dela huku wewe mbwa. Sijashiba pumzi, acha utoto. Mbona una akili kama yangu? Mimi nifate akili yako wewe kinyonga nainuka kikwapa. Kila matatizo unamiliki. Shetani mwenyewe hana dhambi kama zako wewe mshenzi wewe mbwa kabisa na kupenda bia za ofa. Yaani unakunywa wewe bia kitambi napata mimi. Kitambi chenyewe kibovu kimekaa upande kuniharibu tu. Sikuwa mimi hivi huko nyuma. Na nasubiri gari zito zito linisake. Basi nisamee mimi, rudisha mzunguko wa shuka huku, maana nilikwambia umevaa dela. Utaenda kusimama kwenye njia ya treni. Na ndo nakoelekea kwenda nikikusimama nilikosa gari zito. Hii barabara ipiti magari mengi. Niite vizuri. Kumbe unasikia. Haya, njoo basi rafiki yangu, sikutanii tena. Njoo Samboi. Njoo narudi kijiweni. Na siku nyingine sileti mzaa mzala najitosa baharini. Usiongelee huko sasa, njoo huku. Nani akupeleke kuanzia leo siendi kuogelea mimi. Yaani niende niache nafsi ndani ya maji. Wewe kuweza. Haya, rudisha ushuzi kwenye gari tuondoke. Kwa hiyo mimi natembelea ushuzi, asante. Haya, tuingize ushuzi wetu turudishe kijiweni, maana ushuzi wangu toa kwako silali na deni. Umeibiwa kwenye mazingira gani? Niliacha gari parking nikaingia supermarket. Na zile CCTV za supermarket zimemuona. Kaiba nini na nini? Kwanza akachukua laptop yangu ya gharama, ni toleo jipya aka Predator 21 X Pro XS inauzwa dola 15,000, milioni 38 hapo. Hesabu ya Kitanzania kwa haraka haraka. Kachukua iPhone 17 huku haijatoka. Aliniuzia Elon Musk. Ni ya gharama sana. Hata huku nikutajia utazimia. Acha nisitaje chi milioni 10 sio hela ya kutaja kisa simu. Kuna kibegi changu kinafueza na vitu vya gold. Hiyo ndo naitaka sana, vingine achukue tu. Begi ilikuwa na shilingi ngapi? Kama milioni 50 tu. Hebu subiri kwanza, hebu nieleweshe. Hebu elewe eti 50,000, milioni 50. Hivi mmesema kwamba zile video za kwenye CCTV za jengo zinamuonesha mpaka sura? Asijali, mbona umepagawa kusikia chi milioni 50 wenge limekupanda. Yaani kwa akili ya yule mwizi kwa haraka haraka, kwa mimi msomi, lazima asafiri kwa ndege kwa sababu ana hela za kutosha. Kwa hiyo atatafuta pasipoti na kwa mlolongo wa pasipoti ni ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo wakati atafuta pasipoti, nyie ndo mumtafute mumkamate. Usitufundishe kazi. Mbona unaongea kama hivyo vitu huvitaki? Milioni 50 amekimbia na milioni 50 hiyo, viwanja vya milioni mbili mbili, Mabagamoyo, Mavigamboni huko unavipata, hapa anakimbia nayo. Sho iwe bojo. Yani kumbe chi milioni 50 ndo shida. Mimi hiyo chi milioni 50 sina shida nacho. Nimekuja mnisaidie, niite press, nitangaze tushirikiane wote. Mimi sina shida na hizo fedha, nina shida na visa yangu na passport. Niliviacha kwa bahati mbaya, sitembeagi navyo, lakini laiti ningekuwa ninavyo kwamba viko nyumbani, sijaviacha kwenye lile begi, nisingekuja kushitaki. Ningemuacha tu, ningeona ni kijana na njaa, kwa sababu hata nikiangalia hakizidi milioni 100. Sasa hiyo ndo hasara gani? Wewe kwani umekuja kufanyeje? Naona kama unataka kunichanganya. Unamtaka mwizi umtaki? Mi mwizi simtaki, nataka passport. Kwa hiyo serikali ndio imekupotezea. Una ukinichezea nitakuweka ndani kwa kosa la kumtamanisha askari. Utatokaje kwenda supermarket hujafunga milango ya gari? Huna akili wewe, nitakutia selo. Washinda kwanza kwa kusema jamani, nimeibiwa na kupoteza passport, mpaka utaje bei za figo za ukoo mzima umepanga wewe eti. Masikini, subiri nikwambie kitu. Tatizo la masikini ya kipanichi anaropoka. Mimi nimekuja kushitaki. Pesa sitaki, nataka pasipoti yangu. Basi tufanye kitu kimoja. Nyie mtafuteni, mimi nitamlipa mkimpata. Na nyie pia nitawalipa kwa kazi nzuri. Tawapa hata magari, tagawa magari kituo kizima. Yaani kituo chote, gari moja moja kila afande. Kituo cha polisi unakiona kama cha baba yako eti? Sasa utanifanyeje? Wewe unajua mimi nina namba za watu wangapi wa serikali? Na hapo unanionyesha sura ya jeuri ndo hujapelekwa kituo kikubwa. Yaani labda niwaambie kitu. Usinione masikini sana. Sijaja kushitaki, yani kwamba nimekuja kushitaki, hapana. Nimekuja kutoa ushauri. Mkimkamata msimpige. Tena nitamlipa kwa kutunza pasipoti yangu. Sasa nakushangaa unanipanikia kituo chako chenyewe hachina AC. Unanirukia, je, ungewekwa Ikulu ungenchapa risasi.
Yaani upo kwangu alafu unajidai. Afande Pinga, njoo mara moja
A few moments later.
na kuweka hapa ndani ya saa moja. Hakuna kupiga simu, hakuna kutoa taarifa. Nikufundishe vizuri jinsi ya kuishi na polisi. Kituo cha polisi ukikiona siku nyingine sehemu yoyote, utakuwa unanyooka kama umepigwa bastola ya kwapa. Vijana, tangu nizaliwe Bukoba, wazazi wangu wamejenga jimkana Bukoba mjini. Nimesoma shule za gharama, nimeshinda Tanzania 1 7 times. Sijawahi kukaa chumba ambacho hakina AC ndani ya dakika 20. Sasa leo utaweka rekodi saa nzima dakika 60. Kama unakufa kwa kukosa AC, kufa kauka kabisa. Nipo reception nasubiri zangu kesi, na usinipigie kelele, nitakutoa kesho, shauri yako. Afuande, mbona manifanyia mambo ya ajabu? Hii harufu ninayoisikia humu ni ya mkojo au ni nini jamani? Mbona chumba gani hichi mmeniweka? Chumba cha mahabusu, busu zambi zako ulizozifanya na wewe siku ya leo. Na hiyo harufu ni ya soda. Kuna mtukutu mwenzako alimwaga jana. Sio. Afuande. Unajua jamani, unaniweka chumba hata hakina toilet. Ukinyamaza, ukituliza macho na moyo, utakiona choo. Yaani unalala unapaona chooni. Ukitoka humu usalimia askari mpaka unabalia uzee wako. Unatukana askari unakuja kuleta dharau kituoni, kituo cha baba yako.